Asapoti Musalia tena asapoti Sakaja. Mwache kutupima bangi bwana. Nyinyi ni wajinga sana. Mr. Speaker,
Tusi Waluhya kabisa.
Mimi napeana guidance, eh? Member, kuwe tu na decorum.
Yeye pia ni Mluhya. Amejitusi yeye mwenyewe.
Mr. Speaker, Uhuru Muigai Kenyatta kuretire kuingia UDA ama kwenda wapi? Aende. Sisi hatuna haja na yeye. Aende, hata yeye alitufelisha.
Alipea Raila pombe mbaya.
Ukuwe na deep state mashini yote. Now the first round mtu unasapotiwa na government na upinzani mwenye amekaa nje 4 years anakuja kuingia. Aende, peleke huko swara yake. Tumtaki. Yeye ndiye alifanya Raila Odinga hakukuwa president na tuko na stress. Aende. Mahali ataamua kwenda acha aende. Sisi hatuna haja na Uhuru Kenyatta. Kwani Uhuru ni mwanamke tunambembeleza? Aende. Hata akitaka kwenda kwa Wetangula aende. Mada ya tatu, Rigathi Gachagua kuimpeachiwa, aimpeachiwa aende pia yeye. Hii Kenya sio Wakikuyu. Kenya ni ya kabila 47. Na ndio maana Ruto anacheza na akili yake, hawezi mtuma.
Tuko 49 Okanga saa hii, kabila 49 saa hii. Wewe hayo Wakisii wanakuaga aje lakini?
Mr. Speaker, ndio unaona saa hii Rigathi Gachagua hawezi tumiwa, Ruto hawezi mtuma mahali, ataenda aongee lugha ya mama. Sasa mahali wametuma Musalia Brazil, Musalia anaenda kuongea zile vitu zinasaidia nchi.
Ataongea Kiluhya.
Ruto Gachagua anaenda kuambia wale wa Brazilian ati si unaona Wakikuyu alichagua Ruto, si unaona Wakikuyu alipigia Ruto kura, si unaona Ruto amenituma hapa. Sasa vitu kama hizi utaambia wazungu uone kilugha ya nyumbani. Wazungu hawajui Kikuyu. Rigathi Gachagua hajui Kizungu. Hata mimi I understand English very well. So, Mr. Speaker, Rigathi Gachagua, wale ambao wanasema ati Rigathi Gachagua hawezi impeachiwa, my friend, Rigathi Gachagua kama ataleta ukabila mingi mahali anaenda anaongea tu kuhusu Wakikuyu, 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 watamwimpeach. Na wakimwimpeach, Wetangula achukua hiyo kazi. Na Wetangula ikishachukua kazi, nunua pilot aende na Ruto juu ya ndege, alafu arudi na yeye chini. Thank you, Mr. Speaker. Nitaingia mbinguni nikose kuona Raila Amolo Odinga, mimi naambia Mungu anichome.
Sawa members, sawa members. Taking the next round, huh?
Asapoti Musalia tena asapoti Sakaja. Mwache kutupima bangi bwana. Nyinyi ni wajinga sana. Mr. Speaker,
Member, kindly be guided.
Tusi Waluhya kabisa.
Order. Mimi napeana guidance, eh? Member, kuwe tu na decorum.
Yeye pia ni Mluhya.
Mr. Speaker, Uhuru Muigai Kenyatta kuretire kuingia UDA ama kwenda wapi? Aende. Sisi hatuna haja na yeye. Aende, hata yeye alitufelisha.
Alipea Raila pombe mbaya.
Ukuwe na deep state mashini yote. Now the first round mtu unasapotiwa na government na upinzani mwenye amekaa nje 4 years anakuja kuingia. Aende, peleke huko swara yake. Tumtaki. Yeye ndiye alifanya Raila Odinga hakukuwa president na tuko na stress. Aende. Mahali ataamua kwenda acha aende. Sisi hatuna haja na Uhuru Kenyatta. Kwani Uhuru ni mwanamke tunambembeleza? Aende. Hata akitaka kwenda kwa Wetangula aende. Mada ya tatu, Rigathi Gachagua kuimpeachiwa, aimpeachiwa aende pia yeye. Hii Kenya sio Wakikuyu. Kenya ni ya kabila 47. Na ndio maana Ruto anacheza na akili yake, Hawezi mtuma.
Tuko 49 Okanga saa hii, kabila 49 saa hii. Wewe hayo Wakisii wanakuwaga aje lakini?
Mr. Speaker, ndio unaona saa hii Rigathi Gachagua hawezi tumiwa, Ruto hawezi mtuma mahali, ataenda aongee lugha ya mama. Sasa mahali wametuma Musalia Brazil, Musalia anaenda kuongea zile vitu zinasaidia nchi.
Ataongea Kiluya
Ruto Gachagua anaenda kuambia wale wa Brazilian ati si unaona Wakikuyu alichagua Ruto, si unaona Wakikuyu alipigia Ruto kura, si unaona Ruto amenituma hapa. Sasa vitu kama hizi utaambia wazungu wana kilugha ya nyumbani.
na koti.
Wazungu hawajui Kikuyu. Rigathi Gachagua hajui Kizungu. Hata mimi I understand English very well. So, Mr. Speaker, Rigathi Gachagua, wale ambao wanasema ati Rigathi Gachagua hawezi impeachiwa, my friend, Rigathi Gachagua kama ataleta ukabila mingi mahali anaenda anaongea tu kuhusu Wakikuyu, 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 watamwimpeach. Na wakimwimpeach, Wetangula chukua hiyo kazi. Na Wetangula ikishachukua kazi, nunua pilot aende na Ruto juu ya ndege, alafu arudi na yeye chini. Thank you, Mr. Speaker.